Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa tujitose rasmi katika mazungumzo yetu ya leo hii leo tukiangazia huu ugonjwa wa ukoma ambao kiukweli wengi hawaufahamu. Hata nilikuwa nazungumza na mwelekezi wangu, mhariri wangu Fredrick Mwitiriri, akanambia huu ukoma mimi nausikia tu na nausoma vitabuni, lakini sijausikia na sijauona hata nyumbani kwetu. Lakini daktari anasema kwamba upo, na kama tulivyosema ni kwamba mwaka 1989 Kenya iliweza kutangaza kwamba huu ugonjwa umetokomea. Mwaka 2017 ugonjwa ukachipuka tena na sasa umeweza kukithiri katika maeneo tofauti ya humu nchini. Daktari, tumesikia ukoma, hata tukitembea mijijini na vijijini huku tunapatana na watu ambao tuseme wametengwa ama wamebwagwa barabarani wakiomba pesa. Ukiwaangalia wengi wao wako na zile dalili za ugonjwa wa ukoma. Lakini hebu tueleze huu ugonjwa haswa, hivi vimelea ni vipi?
Asante kwa kunipa fursa. Sijui Kiswahili sana lakini nitajaribu. So ukoma ni ugonjwa ambao sana sana ina affect skin na ku affect periphery part ya mwisho ya mwili kama vidole, aidha vidole ama mkono ama miguu.
Naam.
Vile umesema ni ugonjwa ambao unaletwa na bakteria, lakini ni ugonjwa ambao inamalizwa na matibabu. Iko kwa the same class na TB.
Naam.
So ukitumia madawa za ukoma unaisha. So ulikuja ukaisha Kenya, lakini ikachipuka tena. Iko sana sana maeneo, wakati utafiti ulifanywa ulipatikana iko sana upande wa Homa Bay na upande wa Kwale, kaunti ya Kwale, Kilifi na upande wa Homa Bay na Siaya ilikuwa na percentage kubwa, na hatujui ni kwa nini haswa, lakini tunafikiri ni kwa sababu ya hiyo neglect.
Naam.
Watu hawaendi hospitali mbeleni, wakiona kitu wana assume, na hiyo ndio maana ikatokelezea tena, lakini uzuri ni kwamba inatibika vizuri sana.
Naam, Naam, umegusia hapa kwamba ugonjwa huyu nchini Kenya unaweza upata Homa Bay, Kilifi, Siaya na hata Kwale. Mimi ni mkazi wa Kilifi na mzaliwa wa Kilifi.
Ndivyo.
Nikiangalia Kilifi na Kwale, haya ni maeneo ambayo kuna joto mno. Sasa inaweza kuwa labda ni lile joto ndo linasababisha ama hivyo tu.
Kwa upande wangu ni upande wa healthcare. Kama kuna pali penye healthcare iko chini kidogo, si mambo na kufanya na joto, kwa sababu ukoma inaletwa na droplets na inapitia kwa nose, na ni droplets, ni kama TB. Ukiangalia vizuri spread yake ni kama TB. So haina uhusiano na joto.
Naam.
Sana sana iko na uhusiano na neglect. Poor healthcare in an area inaleta hiyo, kwa sababu vile ina present na skin patches. Inaanza kwanza na skin patches. Ukiona hiyo skin patches, kama kuna hali mzuri ya afya hiyo area, uta assume ama utaenda kwa mtu hapo akwambia hii ni kitu kidogo, inapakwa maybe vitu za mitishamba na unawacha hivyo, alafu inaendelea kuspread. So hiyo ndio kwangu sana sana ni mambo ya healthcare.
Naam.
Yeah.
Wacha tuelekee pwani kidogo tuweze kusikia sauti yake Daktari James Macharia. Sijui kama yupo tayari mwelekezi. James ako sawa? Naam. Daktari James, tumeweza kushuhudia yale makala ambayo aliweza kufanywa na mwanahabari wetu Fatma Bugu, na kama alivyogusia Daktari Jerry ni kwamba ugonjwa huu unaweza kuambukizwa kupitia hewa, na kule pwani tunafahamu kwamba watu wengi wanapenda kuishi katika nyumba moja. Unapata nyumba ni ndogo, lakini watu kule ndani ni kama 20. Je, tuseme hiyo ndio sababu ambayo imeongeza madhara haya haswa eneo la pwani?
Yes, aha. Nakusikia.
Daktari, umenipata vyema?
Aha, sijakupata bado. Kulikuwa na kelele huko kwa background.
Ugonjwa huu wa ukoma umeenea sana eneo la pwani, na kulingana na wewe daktari, haswa daktari wa pwani, unaona tatizo kubwa ni lipi?
Mhm. Mm. Mhm.
Tatizo kubwa ni kwamba wagonjwa hawa wanatengwa. So wanapotengwa wanaogopa sana kwenda kwa hizi kambi za isolation. So wengine hujificha na hawapati matibabu kwa mapema. So baadaye kabla wajulikane washapoteza viungo vyao, haswa vidole, na ile disease inakuwa isha persist kabisa.
Tujafikia hapo kwa kutengwa. Swali letu ni kwa nini pwani? Wajua wengi watauliza labda ni lile joto la pwani ama kwa nini pwani?
Sidhani kuna relationship yoyote ya joto na ugonjwa wa ukoma, lakini sorry?
Endelea tu daktari.
Si hakuna relationship yote ya joto na ugonjwa wa ukoma. Basically ni juu ya poverty na neglect kama vile daktari mwenzangu alivyosema.